Watu wa mlima, nyinyi ndio mmetukosea sisi kama Wakenya. Vijana wadogo hawangekufa barabarani kama si watu wa mlima kufanya uchaguzi ambao si bora. Vijana wa Kenya hawangekufa pale parliament if there were no majority of MPs from Mount Kenya voting yes in the parliament. Asante sana. Asante sana Bwana Spika kwa kunipa hii fursa kuchangia kwa huu mkutano leo katika hii bunge letu la Changamwe. Jambo la kwanza ningeanza na kusema wacha Bwana Chebukati alazwe mahali atalazwa. Alazwe mahali atalazwa. Sisi kama Wakenya, yeye mwenyewe anajua yenye alifanya hii nchi, anajua mazuri alifanya na anajua mabaya alifanya. Unaona? Sasa sisi tunasema tu wacha yeye alazwe pahali atalazwa. Hiyo tu ndio maoni yangu kwa Bwana Chebukati. Muheria. Bwana Spika, katika hii nchi tumeanza kufanya mambo hata rais mwenyewe anashangaa. Rais Ruto anashangaa saa hii. Anashangaa mbona kila kitu saa hii ni siasa. Akicheka ni siasa, akilia ni siasa, akitaja barabara ni siasa, akitaja unga ni siasa, akitaja kila kitu saa hii ni siasa. Wakenya wanajiuliza, bwana we, kazi utaanza lini? Kazi bwana utaanza lini? Sisi kama wananchi tulikupatia kazi na kazi inafaa kuanza miaka 2 saa hii, kumaanisha kuwa kuna kitu ambacho rais alipromise watu. Wacha nikuambie Bwana Spika, kumaanisha kuwa rais before achaguliwe alikuwa na manifesto. Alikuja kwa televisheni akasema ako na plan. Yeye ndo mtu wa plan hii nchi. Yeye anajua penye tunaenda. Akasema mzee hana plan. Na nyinyi wananchi wa Changamwe mlisikiza sana huyu Bwana Ruto. Mlimsikiza sana. Hey, walimsikiza kabisa. Na kwa hivyo kwa saa hii watu ambao wanajiuliza maswali, kwanza sisi watu wenye tulikuwa upande wa baba tunajiuliza maswali, ni nini inafanyika? Watu wa mlima wakikuja hapa wanaanza kulia, ni kama hey, mnalia nini bwana? Si nyinyi ndio mlikuwa na plan? Nyinyi mlikuwa na plan. Saa hii hamfai kutuambia kitu chochote. Sawa sawa. Sisi hatutawasikia kwa sasa hivi watu wa mlima, kwa sababu nyinyi mmekuwa watu wa kutumiwa. Mnaleta, mnauza propaganda, mnatuletea viongozi ambao hawahitajiki kwa viti. Sisi ambao tulikaa nyumbani tukafikiria vizuri, tukaenda tukafanya uchaguzi wetu, mnatufuata, mnaanza kutusumbua eti tuwapatie sijui advisors, sijui tuwapatie wasaidizi, sijui tuwapatie nini. Bwana, watu wa mlima, nyinyi ndio mmetukosea sisi kama Wakenya. Vijana wadogo hawangekufa barabarani kama si watu wa mlima kufanya uchaguzi ambao si bora. Vijana wa Kenya hawangekufa pale parliament if there were no majority of MPs from Mount Kenya voting yes in the parliament. Kwa hivyo hizi shida zote ambazo Wakenya saa hii tunapigana nazo ni kwa sababu ya watu kutoka Mount Kenya. Lazima tuseme ukweli. Lazima tuseme ukweli. Lazima tuseme ukweli. Na kwa hivyo Hawa watu wa mlima, hawa watu wa mlima, kusema ukweli Bwana Spika, wamekuwa wanapiga kura because of emotions and they will not bring the emotions to us. Hawatakuja tu mara moja na kutuambia ati Riggy G ati ndio mzuri. Hakuna kitu kama hiyo. Hawezi tu tuambia mara moja tu eti tumesafisha sasa, ati sasa tumesafisha. Ai bwana, let me tell you, we are not going to buy in that business. Na kama sisi Gen Z wamekuwa mstari wa mbele, they want to lure us, wakutrack into their problem, na kwa hiyo nini kofa zao ama sijui whatever they call it. We are not going there. We are not going there. Sisi saa hii tunataka uongozi. Kama rais alisema aka anaenda kufanya kazi, wacha afanye kazi. Sisi tunataka tuone rais amesema barabara imetoka kule Mokadasha imeenda Elwak. Tunataka tuseme tuone lami imeisha. Amesimama hapa anasema haya barabara sasa piteni, watu piteni sasa. Sio kukuja kusimama kwa uwanja kafu na kuanza kutaja mabarabara. Na mimi nataka kuambia bwana rais ya kuwa ndio sisi kama Wakenya si eti kuwa tunafurahia tukikuona kuwa you are failing. Sisi we are not happy when we see our government failing.
Hawana mirengo.
Hey, we are not happy when we see the government is failing. We are not happy at all. When we see the government is failing, wasiwasi inatuingia. And people who are close to us are our church leaders. And when our church leaders wakiamuka wakisema, Bwana Rais, watu wetu wanaona hapa ni kama ulisema hivi lakini haifanyi, it doesn't mean that they are opposing you. They are helping you to govern this country. So let us not criticize the government. Let us not the church leaders and anyone who raise up and say that President, you uliagiza hapa lakini sisi tunaona ni kama hii haitafanyika. Come up with another alternative. Are you getting? It doesn't mean that we hate you. Unaona? Kwa hivyo sisi kama Wakenya tukiwa hapa tukimwambia rais fanya jambo fulani, haimaanishi kuwa twamchukia. Na yeye akifanya vizuri, mbona sisi tusimrudishe? Lakini asipofanya vizuri, hata 2027 labda atafika. Na ni ukweli. Na yeye mwenyewe wacha afanye nini? Aangalie venye wananchi wanasema. Sikiza ground. Na usikue kwanza. Jambo la pili, jambo la tatu, mheshimiwa, wacha nimalizie. There is one bad thing that can happen to you as a leader ni watu ambao unaongoza waki lose trust in you. Watu wakikosa imani kwako, itakuwa vigumu sana wewe kugovern those people. So I want to ask my president that come back to the ground and listen to your people who voted for you. Listen to them genuinely. Discuss with them these issues. Don't abduct them. Don't kill them. Don't suppress them. Allow them to express their opinion and freedom of speech. And also let them help you to build this country. It will be good for us, it will be good for the coming generation, and it will be good for Kenya. Thank you so much, Bwana Speaker.
Kumbusha Gen Z wachukue kura.
Gen Z hoye!
Kumbusha Gen Z wachukue kura.
Gen Z hoye! Gen Z hoye! Gen Z hoye!
Amesema lakini hawachukui Ruto.
Huyu amesema.